Ya, kikubwa ndio hicho ambacho nimekisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupendezwa na matokeo ya kupoteza mchezo, lakini lazima tufahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya aina tatu ambayo lazima tukubaliane nayo, lakini nimesisitiza kwamba masuala ya kiufundi ya nini ambacho kimetokea, mwalimu na benchi la ufundi wao ndio watazungumza zaidi masuala hayo ambayo yanahusiana na kiufundi. Kwa hiyo timu itakaporudi, maanake ni kwamba kwenye tathmini yake pia atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanahabari nini ambacho kimefanyika, nini ambacho tumejifunza, nini ambacho tumekivuna katika mashindano hayo ya AFCON. Ya, hili jambo tayari tulishalizungumza kwamba hatupendi kuingia malumbano na upande wowote, lakini kikubwa masuala ya kiufundi ni vizuri wakaachiwa walimu wao wakazungumza masuala ya kiufundi zaidi kuliko mtu ambaye si mwalimu wa kikosi kile na kuweza kuzungumza vitu ambavyo vinahusisha ufundi. Tubaki kwenye nafasi yetu kama Watanzania kwamba tunatakiwa kuiunga mkono timu kwa aina yoyote, kwa namna yoyote. Hilo ndio lilikuwa ni jambo kubwa zaidi, na masuala ya kiufundi basi mwalimu anafahamu nini zaidi kuhusiana na masuala hayo ya kiufundi.
Lakini vipi kwa kauli ya